Kwenye taarifa hiyo, lakini kwanza tuelekee kule Mlolongo. Mtu mmoja ameaga dunia na mali ya thamani kubwa kuharibiwa katika eneo la Mlolongo Phase 1 karibu na Comfort Guest House. Tukio hilo limezua ghadhabu huku maswali yakitolewa kuhusu mwitikio wa dharura na usalama wa moto katika eneo hilo. Moto huo ambao ulianza alfajiri mapema uliteketeza jengo lililo nyuma ya benki ya Cooperative, ukiharibu maduka ya samani na biashara nyingine na kuacha eneo hilo katika majivu. Kwa masikitiko, maisha ya mtu mmoja yalipotea huku mwathiriwa bado hajafahamika. Msongamano katika eneo hilo unadaiwa kuzidisha hali ambapo mkuu wa Mlolongo Peter Ndunda amewataka wale waliovamia maeneo yasiyoruhusiwa kuondoka ili kuruhusu upatikanaji bora wa usalama kwa siku zijazo.
Nitoe tahadhari kwa wananchi, waangalie swala la safety. Ni muhimu, badala ya kurundikanisha vitu katika biashara yako, utengeneze biashara yako ikiwa na nafasi, ili hewa iweze kupatikana pale na ili kuwe na nafasi hata ya kuokoa wakati tumekuja kuokoa watu. Tulikuwa na shida kiasi kwa sababu umeme ulikuwa haujakatwa na ikabidi tusubiri Kenya Power ili waweze kukata umeme ndio tuingize mashine zetu za moto ziendelee kuokoa. Hii ni hasara kubwa kwetu sisi kama serikali na kwa watu wa Mlolongo kwa ujumla.
Venye nilipigiwa simu saa 7 nilipata mali yangu yote imeshachomeka around 350,000, na wengine wenye tulikuwa tunaweka na wao hakuna mwenye ako na chini ya 20,000. Tunaomba serikali itusaidie sababu tumeachwa bila chochote, hatuna msaada yoyote, tunalia, hatujui tutaanza wapi, tuna watoto na tuko msimu wa Christmas. Tulikuwa na matumaini kubwa sana tukiomba at least tupate unga yetu ya kila siku, na watoto wanarudi shule January, so tulikuwa tunajitahidi tupate school fees.
Nilipigiwa simu saa 7 na dakika 19 ya usiku, nikaambiwa kuna moto kubwa sana hapa, na saa hiyo nilijaribu kupigia hii watu ya kuzima moto, lakini ile ripoti nilipata kulikuwa na shida ya stima.